Wapenzi watazamaji wote wa Advent Broadcast Network kutoka sehemu mbalimbali mwa Afrika na Ulaya, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo, DRC, napenda kuwakaribisha katika masaa haya tunapokwenda kuangalia maandiko matakatifu. Tunaendelea na mfululizo wa mahubiri yetu yanayosema nani kama Yesu. Tumekuwa tukijifunza mambo makubwa ambayo Yesu aliyafanya alipokuwa katika uso wa dunia. Tumeona mambo makubwa, tumeona miujiza, tumeona uponyaji, tumeona uokovu kwa wale wote ambao walipata nafasi ya kukutana na Yesu hawakubaki kama walivyo. Tumeshuhudia Bwana akifanya, akiokoa. Na katika masaa mchana wa leo tunakwenda kuangalia kisa kingine tena ambacho kinadhihirisha uwezo wa Yesu wa kumwokoa mwanadamu ambaye amefungwa na nguvu za giza. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha nyote popote pale mlipo, na kabla tujaanza tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, napenda kujiweka wakfu maisha yangu katika masaa mchana wa leo. Weka maneno yako ndani ya kinywa changu, nipe uwezo katika masaa haya mchana wa leo, masaa haya tuweze kunena maneno ambayo yatakuwa na nguvu na uwezo wa kuweza kutusaidia tuweze kutegemea wewe. Najiweka mikononi mwako, naomba Roho yako Mtakatifu awe pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo, amen. Siku ile Yesu alikuwa akielekea Yerusalemu. Ilikuwa ni safari yake ya mwisho kabisa kabla hajaenda kusulubiwa. Kwa hiyo alikuwa akipita katika mji wa Yeriko akielekea katika mji wa Yerusalemu. Umbali kati ya Yeriko na Yerusalemu ulikuwa ni kama maili 36 au ni masaa 8 kwa kutembea. Kwa hiyo Yesu anapita akiwa na kundi la watu wengi, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha Pasaka. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali ya miji mbalimbali kwenda kwa ajili ya hija, kwenda kwa ajili ya kusherehekea Pasaka. Walikuwa wakisafiri, na mji wa Yeriko ulikuwa katika njia kuu ya watu wanaosafiri kutoka sehemu mbalimbali za Galilaya na sehemu zingine zote kuelekea katika ile mji wa Yerusalemu kwa ajili ya kwenda kwenye ibada. Kwa hiyo Yesu alikuwa na kundi la umati wa watu ambao walikuwa wakisafiri pamoja naye wakielekea kwenda kusherehekea Pasaka ambayo kwa Yesu ilikuwa ni Pasaka yake ya mwisho kabla ya kusulubiwa msalabani. Kwa hiyo Marko anatuambia kisa hiki cha huyu mgonjwa ambaye alikuwa anatafuta uponyaji, ambaye alisimama wakati ule kuomba Bwana aweze kumfanyia muujiza. Na tutasoma katika kitabu cha Marko sura ya 10 na tutaendelea kusoma mstari wa 46 na kuendelea mpaka mstari wa 52. Na Biblia inatuambia kwamba wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi njiani. Kwa hiyo Yesu anasafiri kuelekea katika mji wa Yerusalemu kwa ajili ya kusherehekea Pasaka, yeye pamoja na wanafunzi wake, na umati wa watu, kundi la watu walikuwa wakimfuata. Na wakati wote tunafahamu jinsi ambavyo Yesu alikuwa akisafiri na watu walikuwa wakienda wakihitaji kuwa karibu naye wakati wote. Kwa hiyo anapita na huyu mzee, huyu mgonjwa Bartimayo, ambaye Biblia inamuita Timayo, Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu, alikuwa amekaa pembeni mwa njia akiendelea kuomba msaada. Yesu alielekea Yerusalemu akipitia Yeriko. Hii ilikuwa ni safari yake ya mwisho kabla ya kusulubiwa, na hii ndio safari ambayo Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe. Watu walishangilia, watu walimpigia makofi, watu waliweka, wanawake waliweka maua, majani na nguo zao barabarani ili Yesu apite. Kwa hiyo ilikuwa ni siku maalum, siku ambayo ilikuwa ni tofauti na siku zingine zote ambazo watu waliweza kuziona. Wengine walitegemea kwamba Yesu angekuwa mfalme wa Israeli, Yesu angekuwa mfalme wa Wayahudi, walikuwa wakitarajia. Na siku ile, kwa hiyo Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe, lakini kabla ya kufika Yerusalemu alikutana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Huyu alikuwa ni mgonjwa kipofu ambaye alikuwa amekaa kando kando ya barabara ya kuelekea Yerusalemu, mahali ambapo alikuwa anajua kwamba wengi wa watu watapita pale kwa ajili ya kuweza kupata msaada, fedha pamoja na chakula. Kwa hiyo huyu Bartimayo ambaye ni mgonjwa, Biblia inatuambia kwamba yeye alikuwa mwana wa Bartimayo, alikuwa muombaji kipofu, ameketi kando kando ya barabara, kando kando ya njia akitafuta msaada wa watu kumsaidia. Na mstari wa 47 Biblia inasema kwamba Yesu aliposikia ya kwamba ni Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Huyu Bartimayo baada ya kusikia, baada ya kupeleleza, baada ya kuuliza kwamba mbona leo kumekuwa na harakati nyingi, mbona kelele zimekuwa nyingi, mbona kelele za miguu, maana alikuwa ni kipofu, hawezi kujua chochote kinachoendelea. Kwa hiyo akapaza sauti kuuliza kwamba hivi nini kinaendelea siku ya leo? Ndipo watu wakamwambia kwamba Yesu, kuna Yesu Mnazareti anapita, anaelekea nchi katika mji wa Yerusalem. Pale alipoambiwa kwamba Yesu anapita, Biblia inatuambia kwamba alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mwana wa Timayo aliendelea kumwomba Yesu akipaza sauti, akipiga kelele Yesu aweze kumponya katika upofu wake. Alikuwa ameketi kando kando ya njia akitafuta uponyaji, akitafuta chakula na mahitaji na msaada, lakini aliposikia Yesu, Yesu Mnazareti, Yesu mponyaji, yule tabibu mkuu wa ajabu, yule aliyekuwa akiponya watu, aliyekuwa akifufua watu, yule aliyesimamisha dhoruba, aliyewalisha wanadamu wa kila namna, aliposikia kwamba ndiye anayepita katikati ya ile njia kuelekea Yerusalemu, pamoja kwamba huyu Bartimayo alikuwa haoni, lakini alitumia sauti yake kupaza sauti kwa Yesu. Akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu, unihurumie. Alikuwa ameketi kando kando ya barabara kwa ajili ya kupata chakula, lakini aliposikia mwana wa Daudi, Yesu Mnazareti anapita, alibadilisha ombi lake, alipaza sauti, akaanza kulia ili kwamba Yesu aweze kupona. Kipofu huyu aliposikia kwamba Yesu Mnazareti anapita, alianza kupaza sauti yake. Aliita kwa sauti kuu, alipaza sauti yake, kelele zilikuwa zikiendelea za miguu, kelele za watu wakiendelea kuzungumza, lakini yeye alikusudia kwamba sintanyamaza, nitaendelea kupaza sauti, nitaendelea kumwita kwa sababu nimesikia habari za Yesu, nimesikia jinsi alivyoponya, nimesikia ambavyo anaokoa, nimesikia anavyoponya, nimesikia alivyotuliza dhoruba, nimesikia jinsi alivyowalisha maelfu, nimesikia alivyofufua, nimesikia miujiza baada ya miujiza, na leo anapita katikati ya njia yangu, siwezi kunyamaza kimya. Akaendelea kupaza sauti kuliitia jina la Bwana, mwana wa Daudi, Yesu Mnazareti, mwana wa Daudi, unirehemu, unihurumie, kwa sababu alijua kabisa kwamba Yesu ndiye ambaye ndiye Masihi mwenyewe. Alimtambua Yesu kama Masihi na alipaza sauti, alijua kwamba hapo ndipo ambapo ni nafasi yake ya pekee ya kupona. Kuna njia nyingi alitumia, labda dawa mbalimbali za kupona. Alikuwa katika giza, upofu wa macho kwa muda mrefu, na aliposikia tabibu mkuu wa ajabu anapita kuelekea mji wa Yerusalemu, huyu alipaza sauti. Tunajifunza jambo moja kwamba Yesu wakati wote yuko tayari kwa ajili ya kuokoa, wakati wote yuko tayari kwa ajili ya kuponya, wakati wote yuko tayari kwa ajili ya kuokoa, wakati wote yuko tayari kwa ajili ya kuhuisha, wakati wote wale wote ambao wanampazia sauti, wale wote ambao wanamlilia, wakisikia matendo makubwa ambayo ameyafanya katika maandiko matakatifu, tukisoma visa vile, na ukaenda kwa imani ukapiga magoti ukamlilia Mungu, Bwana atasikia maombi yako. Ndivyo ambavyo Bartimayo, kwa sababu alisikia matendo makubwa ya Yesu, alisikia miujiza, alisikia maajabu, alisikia uponyaji, alisikia mambo ambayo Bwana aliwafanyia wanadamu wengine, na aliamini kwamba huyu ndiye yule Masihi ambaye alikuwa ametabiriwa, na ndio maana alipaza sauti yake kwa nguvu. Alipaza sauti yake. Mstari wa 48 anasema kwamba na wengi wakamkemea ili anyamaze. Kwa hiyo anatafuta mtu, anatafuta ili kwamba Yesu aweze kumponya. Yesu alikuwa anaenda Yerusalem, yes. Alikuwa anakwenda Yerusalem, ndio. Alikuwa anatembea kwa kasi, ndio. Alikuwa na kundi la watu, ndio. Watu walikuwa wanapiga kelele, ndio. Watu walikuwa wakiongelea na miguu, najua walikuwa wanatembea kwa miguu, kulikuwa hakuna magari, walikuwa wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo ilikuwa ni sauti nyingi ambazo zinaendelea, lakini huyu mtu akaendelea kupaza sauti yake kumwita Yesu apate kumsikia. Watu wakamzuia, wakamkemea. Biblia inakwambia mstari wa 48 kwamba na wengi wakamkemea ili anyamaze. Jaribu fikiria rafiki yangu kwamba huyu mtu amekuwa kipofu kwa muda mrefu, haijulikani, Biblia haituambii ni alikuwa mpofu kwa muda gani, lakini amekaa pale barabarani na anatafuta tabibu mkuu wa ajabu, anamtafuta yule mponyaji, anamtafuta yule mwokozi, anatafuta yule ambaye amekuwa akifanya maajabu amtendee naye katika maisha yake, lakini watu wanamwambia nyamaza kimya, nyamaza kimya, usipaze kelele, usitusumbue. Yesu anakwenda, yuko biza, anaelekea Yerusalem, wewe kaa pembeni, kwa sababu ni mgonjwa, huwezi kuona, huhitajiki katika jamii yako.
Ndio maana yake, maana kwamba walipomkemea, maana yake kwamba yeye aendelee kutabika, aendelee kuwa kipofu, aendelee kuumia, aendelee kuhuzunika, aendelee kuwa chini. Ndivyo ambavyo wanadamu walivyo, kwamba pale ambapo wewe unatafuta kuokolewa, unatafuta kukombolewa, kuna wengine ambao wanafurahia dhiki zako, kuna wengine ambao wanafurahia maumivu yako, kuna wengine ambao hawaoni huruma ndani ya mioyo yao. Badala ya kukusaidia, badala ya kukutia moyo ili uweze kupata kumwendea tabibu mkuu wa ajabu, wanakukemea kwamba unyamaze kimya. Na Biblia inatuambia kwamba tafsiri nyingine ya Biblia zingine inasema kwamba wengi wakamkemea vikali. Haikuwa ukemeo wa kawaida ule ukemeo kwamba usimsumbue Masihi. Hapana, wakamkemea vikali, wakamwambia utulie, atulie pale alipo. Wakamwambia kwamba unyamaze kimya, wakamwambia kwamba anyamaze na atulie, ili wao waendelee na shughuli zao, ili kwamba waendelee kufurahia maisha yao, ili kwamba waendelee kuona maajabu ya Yesu, ili kwamba waendelee kukaa karibu na Masihi. Rafiki yangu, ndivyo ambavyo tulivyo tunavyoishi katika maisha yetu ya duniani. Kuna wanadamu ambao wakati wote unataka wewe uendelee kuhuzunika, wakati wote wewe uendelee kuharibikiwa, wakati wote uendelee kutabika, wakati wote wewe uendelee kuugua, wakati wote wengi wanafurahia tuendelee kufilisika, wengi wanafurahia uendelee kuharibikiwa, wengi wanafurahia uendelee kuwa katika hali ile ile. Na wakati unapotafuta kujikwamua, unapotafuta kujiokoa, unapotafuta wokovu, unapotafuta msaada, unapotafuta kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, hawawezi kuruhusu, hawawezi kukusaidia, hawawezi, watakukwamisha, wataweka vikwazo. Kuna wanadamu wana namna ile katika jamii zetu, kuna marafiki zetu, kuna ndugu zetu, kuna majirani zetu, kuna viongozi wetu, kuna watu wa kila namna ambao wakati wote watakukemea, watakukatisha tamaa, watakutia uoga, watakutia mashaka. Lakini mchana wa leo napenda kukuambia kama jinsi ambavyo Bartimayo, pamoja na kwamba alikemewa vikali, pamoja na kwamba walimwambia tulia ulipo, pamoja na kwamba walimpuuzia, lakini yeye aliendelea kupaza sauti yake akimwita Masihi, akimwita mwana wa Daudi, akimwita Bwana aje kuweza kumwokoa. Hii ilikuwa ni tukio la pekee sana kwa maisha ya Bartimayo. Ilikuwa ni nafasi yake ya pekee, nafasi ambayo kama asingepaza sauti kwa nguvu, kama asingeitumia vizuri, Bartimayo asingeweza kuona wokovu katika maisha yake. Shetani aliwatumia wanadamu wenzie, alitumia watu, alitumia wanadamu wenzie ili kwamba aendelee kuwa chini, wakamnyamazisha, wakamkatisha tamaa asimuite Masihi. Ndivyo ambavyo shetani alivyo, kwamba wakati mwingine tunapokuwa na njozi, wakati mwingine tunapokuwa na malengo, wakati mwingine tunapotaka kupiga hatua moja mbele, wakati mwingine tunapohitaji kuondokana na umaskini, wakati mwingine tunapotaka kufanya biashara, tunapotaka kwenda kwenye kusoma, wakati mwingine tunapojaribu kufanya jambo moja kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu, kuna watu ambao shetani anawatumia kukatisha tamaa, kuingilia kati, kuweka pingamizi, kuweka vikwazo ili kwamba usifikie njozi zako. Lakini kama utaendelea kushupalia, kama utaendelea kutokuangalia upande wa kulia wala kushoto, utaendelea kumkazia Bwana sauti yako, utaendelea kumwangalia yeye ambaye amekuwa msaada, yeye ambaye amekuwa tumaini, yeye ambaye amekuwa wokovu, Bwana ataingilia kati, Bwana atakuja kuweza kukusaidia. Hii ilikuwa ni safari ya mwisho ya Yesu kuelekea Yerusalemu, na hii ilikuwa ni njia yake ya mwisho kupita wakati akielekea Yerusalemu. Alikuwa anakwenda kusulubiwa. Kwa hiyo huyu Bartimayo hakujua kwamba hii ndio ilikuwa siku yake ya mwisho, hii ilikuwa ndio nafasi yake ya pekee, hii ndio ambayo ilikuwa ni nafasi ambayo alipaswa kuitumia kwa makini sana, lakini aliitumia nafasi hiyo vizuri. Akasimama, akapaza sauti, akaongeza sauti zaidi, akaongeza, akapaza sauti. Biblia zingine inasema kwamba akascream, akashout, maana kwamba akalia kilio kikuu ili kwamba aweze kuokolewa. Huyu alikuwa amekusudia ndani ya moyo wake. Alikuwa amekusudia. Wanadamu walijaribu kunyamazisha kimya, wanadamu walijaribu kumpoza, wanadamu walimwambia tulia ulipo, wanadamu walimwambia nyamaza kimya, walimwambia usipige kelele, walijaribu kuhakikisha kwamba hapati nafasi. Ilikuwa ni mpango wa shetani huyu, kwamba huyu mgonjwa aendelee kuwa vile siku zote, kipofu huyu aendelee kuteseka. Huyu kipofu, ilikuwa ni mpango wa shetani wa kumkatisha tamaa ili asipate sauti, asipate kuokolewa. Ndivyo ambavyo yule mwovu alivyo shetani, ndivyo alivyo adui yetu, ambaye wakati wote tunapojaribu kujikwamua, wakati wote tunapotafuta uso wa Bwana, wakati wote tunapoweka bidii kumtafuta Mwokozi wetu, wakati wote tunapopaza sauti, anajaribu kukatisha tamaa, anajaribu kuweka chini, anajaribu kukandamiza chini. Lakini kama utaendelea kushupalia, kushikilia kwa kile ambacho umekiamini, baada ya kuwa umeona kwamba anapita katika njia ile, Wewe ukiendelea kufanya hivyo, Bwana atasikia maisha katika maisha yako. Lakini huyu Bartimayo anasema kwamba alizidi kupaza sauti yake, mwana wa Daudi unirehemu. Wakati wanadamu wanaendelea kumnyamazisha kimya, wakati wanadamu wanaendelea kumpoza, wakati wanadamu wanaendelea kumwambia nyamaza kimya, tulia ulipo, usihangaike, usisumbue, yeye aliendelea kupaza sauti, akaongeza sauti ya juu na zaidi na zaidi, akawa persistently, kwamba akaendelea, hakukata tamaa, hakufanya mara moja au mara mbili, alifanya mara zote ili kwamba kuleta ile attention ya Yesu katika maisha yake. Aliweka bidii, aliweka juhudi ili kwamba Yesu aweze kumsikia. Rafiki zangu, katika maisha yetu hapa duniani tunaopitia katika dhiki na maumivu na machungu, kama usipoweka bidii ya kumtafuta Mungu, ya kumlilia Mungu, ya kukata sauti, ya kupambana, huwezi kupata kuokolewa. Lazima kuna vikwazo vya kila namna ambavyo shetani anaweza kuvitumia. Wanadamu, marafiki, bosi, kazi, biashara, anaweza kutumia chochote kile kuhakikisha kwamba anaendelea kukuweka chini ya himaya yake. Hivi vikwazo vilimfanya huyu mtu azidi kupaza sauti. Kelele za wanadamu zilimfanya azidi kuendelea kupaza sauti. Kelele za miguu za watu zilimfanya endelee kuita, kwamba alikuwa ni kipofu ambaye anakabiliwa na changamoto ya kutokuona, hajui Masihi yuko wapi, hajui mwana wa Daudi yuko upande gani. Yeye alitumia kile ambacho alikuwa nacho, mdomo wake. Alitumia kile ambacho mdomo wake, sauti yake ndiyo ambayo alikuwa amepewa. Kwa hiyo alikuwa na changamoto, alikuwa na vikwazo vya kumfanya akate tamaa. Vilikuwa vikwazo vya kumfanya asiendelee kupaza sauti. Kulikuwa na vikwazo vya upofu wake. Upofu wake ungeweza kumfanya apuuzie kutokupaza sauti kumwita Yesu. Vikwazo vya kelele za umati wa watu ambazo zilikuwa zikisafiri pamoja na Yesu zingeweza kumfanya huyu mtu Bartimayo akate tamaa ya kupaza sauti. Vikwazo vya safari ya muhimu ambayo Yesu alikuwa akienda kusherehekea Pasaka yake kule Yerusalemu vingemfanya huyu mtu akate tamaa, na vikwazo vya kumfanya vya kumkatisha tamaa, vya kumwambia nyamaza kimya, funga mdomo wako, tulia ulipo, vingemfanya akate tamaa. Lakini hivi vikwazo vyote Bartimayo alivipiga vita, alivikataa, alipaza sauti, aliongeza sauti yake, akasema mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Anamwita mwana wa Daudi. Huyu kipofu anamtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, anamtambua kama Masihi. Hamuiti tu kama mwalimu, hamuiti tu kama mwanadamu, hamuiti kama kuhani, anamwita mwana wa Daudi, yule aliyetabiriwa katika maandiko matakatifu. Ndivyo ambavyo Bartimayo alivyosema. Anasema kwamba mwana wa Daudi, naomba usiniache, naomba uniponye, naomba unisikie, naomba unirehemu, naomba uniokoe, naomba uniponye, naomba. Mwana wa Daudi anamwita Masihi, muumbaji wa mbingu na nchi. Hakumwita kuhani, hakumwita Mlawi, anamwita yeye ambaye mwenye mamlaka ya kuumba, mwenye mamlaka ya kufufua, mwenye mamlaka ya kulisha, mwenye mamlaka ya kuokoa, anamwita Masihi muumbaji. Anamwambia Bwana, Bwana, naomba uniokoe. Ambaye mwenye huruma, ndiye ambaye mwenye upendo, ndiye ambaye anasikia, ndiye ambaye anatenda. Aliamini kabisa kwamba yeye Yesu si kama wanadamu wengine, si kama viongozi wa dini wengine. Yeye alijua kwamba Yesu atamsikia, maana viongozi wa dini wengine waliona kwamba upofu na dhiki na njaa na mateso ambayo watu wengine walikuwa wakiyapitia, waliamini kwamba ni matokeo ya dhambi ambazo walizifanya, kwamba ni aidha walifanya wao au ndugu zao au wazazi wao. Rehema ni upendo, ni kwamba Bwana anakupendelea kitu ambacho hustahili kupewa, kitu ambacho huna haki nacho. Bwana, hiyo ndio rehema ambayo mwana wa Bartimayo anaomba. Anamuomba Yesu amrehemu, anaomba Yesu ampendelee, anamuomba Yesu amliwadi, anaomba Yesu amsaidie, ampatie kitu ambacho hana haki nacho. Ndio maana ya rehema, kwamba yani ampatie kitu ambacho hana haki nacho, amhurumie, yani amtendee fadhili, amtendee huruma. Anaomba mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni hurumie, mwana wa Daudi niokoe, mwana wa Daudi nisaidie. Anapaza sauti katikati ya changamoto za wanadamu ambao walimkemea anyamaze, anapaza sauti. Mstari wa 48, 49 anasema Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, anakuita.
Kwamba pamoja safari yake ni ya muhimu sana. Anakwenda Yerusalemu, mahali ambapo alikuwa ni safari yake ya mwisho, ile mpango wa ukombozi wa wanadamu. Baada alikuwa ametabiriwa kwa muda miaka mingi kwamba ingekuja akafa msalabani kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la muhimu sana ambalo lilikuwa limetabiriwa na manabii kwa miaka mingi, na sasa linakwenda kutimia Yerusalemu, na Yesu anakwenda akiwa na huzuni ndani ya moyo wake, lakini anaitwa na huyu mtu Bartimayo. Wakati akisafiri kulikuwa na vipofu, kulikuwa na omba omba, kulikuwa na watu wa kila namna ambao walikuwa wako katika kando kando ya barabara. Na tunaona Biblia inatuambia mtu mmoja tu, huyu Bartimayo, ndiye aliyepokea muujiza. Kwamba walikuwepo vipofu wengi, walikuwepo omba omba wengi kando kando ya barabara, lakini hawakupata sauti zao, hawakupokea muujiza, hawakuona mkono wa Bwana, hawakuokolewa katika dhiki zao, hawakuokolewa katika magonjwa yao. Huyu tu Bartimayo ndiye ambaye alipaza sauti, Bwana akaja akasikia, akamtendea. Walikuwa wengi katikati, lakini aliyepokea muujiza alikuwa ni mmoja, yule tu aliyepaza sauti. Yesu anajali mahitaji yetu. Yesu anajali dhiki zetu. Yesu anajali machungu yetu. Lakini Yesu hawezi kuingilia bila wewe kumkaribisha. Hawezi kuingilia bila wewe kumruhusu. Hawezi kuingilia yale ambayo wewe uko katika unatawala. Kama utamruhusu, kama utapaza sauti, kama utaita, kama utamwambia Bwana, naomba unirehemu, naomba uniokoe, naomba uniponye, naomba unisaidie, Bwana atafanya, Bwana atatenda. Ndivyo ambavyo Bartimayo alivyopaza sauti na Yesu akasikia. Japokuwa walimkemea, japokuwa walimnyamazisha, japokuwa walimwambia tulia ulipo, japokuwa walifanya kwa ukali kabisa, lakini yeye alipaza sauti na Bwana akasikia. Katikati ya kelele za wanadamu Bwana akasikia. Katikati ya makelele ya miguu, lakini Bwana alisikia kilio cha Bartimayo. Mstari wa 50 Biblia inatuambia kwamba akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Naye akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu anamuuliza Bartimayo. Yesu anamuuliza Bartimayo. Yesu ni kipofu ndio, lakini Yesu anataka kujua kwamba hivi hitaji lako ni nini? Unahitaji kitu gani nikutendee? Unahitaji nini? Unahitaji chakula? Unahitaji mavazi? Nini ambalo ni hitaji lako? Bartimayo anapewa nafasi na Yesu kwamba anataka afanyiwe nini. Yesu anamuuliza anataka ufanyiwe nini? Kwa maana Yesu ana uwezo wa kufanya chochote kile. Yesu ana uwezo, ukiomba chakula atakwambia chakula, atakupa chakula. Ukiomba chochote kile ambacho Bartimayo angehitaji kwa Yesu wakati ule angefanya, Yesu angefanya. Lakini anamuuliza huyu Bartimayo ili kwamba atamke yeye ndani ya moyo wake mwenyewe kile ambacho ni tako lake, kile ambacho ni hitaji lake, kile ambacho anatamani Masihi mwana wa Daudi amtendee. Anamuuliza kile ambacho anahitaji kutendewa. Kwa maana Yesu haingilii, yeye ni tabibu, yeye ni daktari, yeye ni mwokozi, yeye ni mfalme, yeye ana nguvu, yeye ana uwezo, yeye ana mamlaka. Hakuna chochote kile ambacho kinashindikana mbele yake. Na ndio maana anamuuliza Bartimayo, sema chochote unachotaka nikufanyie katika masaa mchana leo. Sema chochote, umeniita, umenipazia sauti, mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi nihurumie, mwana wa Daudi niokoe, mwana wa Daudi na mimi nimeitika, niambie unahitaji nini nifanye katika maisha yako. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mtihani kwa Bartimayo kuamua kwamba ni jambo gani ambalo nimwambie Masihi alifanye, ni jambo gani ambalo nimwambie Bwana alitende, ni jambo gani ambalo nimwambie Mwokozi alifanya. Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa na changamoto, tunaweza kwenda kupiga magoti, tunaweza kwenda kumwomba Mungu, lakini tunaangalia vile vitu ambavyo ni rahisi, tunaangalia vile vitu ambavyo ni ahueni. Lakini Bartimayo anamwambia Mwokozi kwamba natamani niweze kupona, natamani nipone. Ndivyo ambavyo Bartimayo alivyosema. Akamwambia, mwalimu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Mwalimu, mwalimu, Bwana wangu, Mwokozi wangu, mfalme wangu, natamani nipate kuona. Bartimayo hakuomba chakula, Bartimayo hakuomba fedha, Bartimayo hakuomba msaada wa mavazi. Bartimayo anaomba uponyaji, anaomba ule ugonjwa ambao alikuwa nao uweze kuondoka. Unajua, amesimama mbele ya Masihi, amesimama mbele ya Mwokozi, amesimama mbele ya Muumbaji, amesimama mbele ya Mtawala, amesimama kwa yule ambaye alifufua mauti, alifufua kina Lazaro, amesimama mbele ya wale aliowaponya wanawake, amefufua, amesimama mbele ya yule ambaye alisimamisha dhoruba, amesimama mbele ya yule aliyekemea pepo, aliyesimama, aliyekemea nguvu za giza, amesimama mbele yake. Bartimayo amesimama mbele ya Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, na anapewa nafasi kwamba amua nini unataka nikutendee.
Nini ambacho unataka kutendea? Na Bartimayo hakufanya kosa. Hii ilikuwa ni nafasi yake ya mwisho. Hii ilikuwa ni nafasi, ni upendeleo ambao ameupata wa kusimama mbele za Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Na Mungu na Yesu anamwambia kwamba unataka nikufanyie nini? Bartimayo hakuchagua chakula, hakuchagua mavazi, alichagua lile ambalo lilikuwa ndio chanzo cha huzuni yake, chanzo cha ushida yake, lile ambalo angeliondoa chakula ingepata, lile ambalo lilikuwa linamzuia asifanye kazi, lile ambalo lilikuwa linamzuia asifanikiwe, lile ambalo lilikuwa linamzuia asisonge mbele katika maisha yake, ndilo ambalo analiombea. Rafiki yangu, unapopewa nafasi mbele ya kiti cha enzi, Bwana anapokuuliza kwamba unataka nikufanyie nini, baada ya kuwa umeomba, baada ya kuwa umeita, baada ya kuwa umelia, Bwana anakuuliza kwamba unataka nikufanyie nini, nini ambacho ungeweza kukitanguliza katika maisha yako? Bartimayo angeweza kuomba chakula, hakuomba chakula. Bartimayo angeweza kuomba fedha, lakini hakuomba fedha. Bartimayo aliomba kwa imani kwamba Bwana, nataka nipate kuona, niondolee giza katika macho yangu, nipatie tena macho yangu, niletee uwezo wa kuona. Nikipata uwezo wa kuona nitaweza kufanya kazi, nitaweza kuzalisha, nitaweza kuona watoto wangu, nitaweza kuwa mwanadamu mwingine. Ndivyo Bartimayo alivyosema kwamba nahitaji nipate kupona. Mstari wa 52 Biblia inatuambia kwamba Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njia yake. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Kwamba huyu Bartimayo baada ya kupata sauti na kunyamazishwa na wanadamu na kukemewa na wanadamu, lakini akaendelea kupaza sauti, akukata tamaa. Bwana anamwambia kwamba Bartimayo, njoo, unataka nikutendee nini? Bartimayo anasema kwamba nataka nipate kuona, muujiza unifanyie nipate kuona, macho yangu yapate kurejeshwa, macho yangu ambayo yamekufa, macho yangu ambayo misuli yake imekufa, macho yangu ambayo lenzi imekufa, macho yangu ambayo kila kitu kimepooza, nahitaji unirejeshe hali yangu ya kawaida. Tumekuwa tukihubiri juu ya Yesu, matendo ya Yesu, uwezo wa Yesu, nguvu za Yesu, kwamba hakuna mwanadamu mwingine yoyote, hakuna kiumbe mwingine yoyote anayeweza kufanya mambo haya makuu ambayo Yesu aliwatendea watu wake. Hakuna mwingine yoyote yule ambaye anaweza kurejesha uhai, anaweza kurejesha uponyaji, anayeweza kurejesha macho ya mtu ambaye ni kipofu. Ukienda kwa wanasayansi, ukienda kwa madaktari, ukawaambia upofu wa mtu kwamba amekuwa mpofu kwa miaka, amekuwa labda toka amezaliwa amekuwa kipofu, alafu unakuja unafanya muujiza mara moja, unakuja kufanya uponyaji mara moja. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ndivyo ilivyo, kwamba lazima tufanye kwa imani, lazima, hata kama huoni ishara, hata kama huoni nuru, hata kama huoni mbele yako, hata kama huoni, unaona giza, hata kama huoni dalili yoyote ya kuokolewa, huoni dalili yoyote ya mafanikio, huoni dalili yoyote ya kufikia malengo na njozi ulizonazo, lakini kwamba imani inatufanya tuweze kusimama katika wakati ambao hakuna tumaini. Imani inatufanya tuweze kusimama wakati kuna giza. Imani inatufanya tuweze kusimama wakati ambapo hakuna nuru. Imani inatufanya tusimame wakati ambapo hakuna tumaini. Imani ndio chanzo cha mambo yote. Ndio Biblia inaposema kwamba lakini pasipo imani haiwezi kumpendeza, haiwezi kupokea, huwezi kuokolewa, huwezi kuponywa, huwezi kukombolewa pasipo imani. Imani ndio chanzo. Ndio maana Biblia, Yesu anamwambia huyu Bartimayo kwamba enenda zako, imani yako imekupona. Kwa maana imani ndio ambayo ni chanzo cha mafanikio ya kila mwanadamu. Wale wote ambao kwa imani wanapiga sauti, wanamuita Bwana. Wale wote kwa imani wanapiga kelele, wanapaza sauti zao kumuita Bwana kwa imani, Bwana atafanya, Bwana atatenda, Bwana ataokoa, Bwana atashinda, Bwana ataingilia kati, Bwana atabariki, Bwana atahuisha. Bwana ndivyo ambavyo anavyosema kwamba wewe fanya kwa imani. Anasema kwamba paza sauti yako kwa imani, muamini yeye. Bartimayo alimwamini. Alikuwa hajawahi kumuona Yesu katika maisha yake. Alikuwa hajawahi kumuona Yesu ana kwa ana, macho kwa macho. Amekuwa akisikia tu matendo yake, amekuwa akisikia maajabu, amekuwa akisikia uponyaji, amekuwa akisikia kuokolewa, amekuwa akisikia mambo makubwa ambayo Bwana alikuwa akiyafanya. Kwa imani akamwamini kwamba huyu ndiye Masihi aliyetabiriwa. Na siku ile alipopata nafasi ya kukutana naye uso kwa uso, alimwomba Bwana amfanyie jambo kubwa ambalo hakuna mwalimu yoyote, hakuna kuhani yoyote, hakuna Mlawi yoyote, hakuna kiongozi yoyote wa dini Yerusalemu angeweza kumtendea Bartimayo namna hii.
Ilikuwa ni Yesu peke yake. Na ndio maana katika masaa mchana wa leo napenda kusema kwamba ni nani ambaye yuko kama Yesu? Nani ambaye unaweza kumlinganisha na Yesu? Nani ambaye anaweza kukuponya? Nani ambaye anaweza kukuokoa? Nani ambaye anaweza kuingilia kati maisha yako na changamoto zako na dhiki zako na maumivu yako? Nani mwingine ambaye unaweza kumlinganisha na Yesu? Wakati wowote ule, popote pale ulipo, kama utaamua kumtanguliza, kumwita, Bwana atakuja na kuokoa maisha yako. Amefanya vile katika vizazi vyote na amekuwa akifanya wakati wote kwa wale wote ambao wanamwendea. Hakuna mwingine yoyote, mwanadamu mwingine yoyote anayeweza kufanya matendo makuu ambayo Yesu aliyafanya kwa watu wake. Hakuna mwingine yoyote. Mtu ambaye ni kipofu, amekuwa upofu, na upofu wa muda mrefu, huu ni ugonjwa ambao ni ugonjwa mgumu. Hata madaktari wanakiri kwamba surgery ya macho ni surgery ambayo pia inahitaji uangalizi makini sana na inahitaji utulivu wa kila namna yake, inahitaji mafunzo ya daktari aliyebobea kwa ajili ya kufanya surgery ya macho. Lakini Yesu anamwambia kwamba imani yako imekuponya. Yesu anatamka, anamwambia imani yako imekuponya, na akaona mara moja. Hakuanza kupona taratibu, macho yake hayakuanza kurudi taratibu kwamba atumie wiki mbili akiwa anaanza kuona taratibu. No, macho yake alifumbuka mara moja, kutoka gizani akaingia nuruni, alitoka gizani akaingia mwangani, alitoka gizani akaingia kwenye nuru, akaona kila kitu kubayana wazi wazi. Ndivyo ambavyo alivyo Bwana wetu. Nani kama Yesu? Nani unaweza kumfananisha naye? Nani ambaye unaweza kumkimbilia? Nani ambaye unaweza kumtumainia? Nani ambaye unaweza kumfananisha na huyu ambaye amekuwa mwokozi wa wanadamu, mkombozi wa wanadamu, aliyekufa msalabani kwa ajili ya wanadamu, ambaye amekuwa akisaidia, akiokoa, akiponya, ambaye amekuwa akiwakomboa watu wake wakati wote? Mchana wa leo napenda kumtangaza, napenda kutia moyo rafiki yangu, popote pale ulipo, naomba ukapate kumshikilia Yesu, ukapate kumtumainia Yesu. Hata kama kuna mtu yoyote yule ambaye atakukatisha tamaa kwa namna yote ile, usikubali, usinyamaze kimya, endelea kumwamini yeye, naye atafanya, atakuokoa kwa jina la Yesu Kristo, amen.